Unafanya kazi na Diamond, unafanya kazi na Vanessa, ukiachana na hawa wasanii, ni wasanii wengine wangapi wamefanya nao kazi?
Nishafanya kazi na wasanii wengi, Shetta, Jux, ya wengi.
Okay.
Kwa sababu wao wengi wanakuwa ni marafiki, so sijawahi kucount kama nimefanya nao kazi, lakini kazi tunafanya.
Yeah. Oh, okay. Okay.
Lakini watu ambao nimefanya nao kazi imeenda tu mpaka nje za nchi ni Vanessa na Diamond.
Okay. Sawa. All right.
Unajua kama nishafanya kazi na Davido?
Hapana, how do I know?
Ndio nakwambia.
Okay.
Lakini sijawahi kucount kama nimefanya naye kazi, lakini nishawahi kufanya naye kazi.
Yani, yeah.
Nishawahi ku DJ naye kabisa.
Okay. Ukiwa unafanya nao kazi kwa mfano kama Diamond, na huwa unakuwa na makubaliano nao au wanakuwa wanakulipa per trips?
Mimi kwanza nalipo ofisini pale nimeajiriwa, nalipo kwa mwezi. And then bado nikifanya naye kazi pia bado ananilipa.
Okay.
Yeah. Na nimejua toka nimeanza kufanya naye kazi 2015. Ya miaka 10 sasa hivi.
So you guys are family in short.
We have family.
Yeah. Okay, so we want to know experience yako kwa wewe na kufanya kazi na msanii kama Diamond ambaye tayari amesha globally ameenda mbali. Kwa kweli ni opportunity ambayo najua you meet a lot of people.
Sure.
So wakati unafanya naye kazi tunataka kujua mipaka, how is he? Sisi tunamjua tu kama Diamond, Diamond, lakini hatumjui Diamond kama Nasibu Abdul.
Yeah, sure.
So how do tunataka to like who is he as a person?
He's a very cool guy. Yuko simple. Sema ile watu wanapomwangalia kwenye mitandao tunaona kwa hiyo watakuwa wanamjaji wanapomjaji, lakini ukikaa naye karibu ukimuelewa, mimi kwa sababu hata mimi mara ya kwanza nilikuwa namchukulia hivyo kama anaringa sio nini, lakini siku ya kwanza aliponiita kabisa nimekaa naye naona mbona mtu wa kawaida.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo hata ile mimi ilinivutia pia kufanya naye kazi.
Ikawa rahisi, haikuwa changamoto.
Rahisi sana, yeah. Ikawa rahisi sana kufanya naye kazi.
Okay. Sorry. Maji unayatoa unakaanga au unawekea umo?
Na kwanza nitakiwa nioshe mchele.
Yeah, okay. Naelewa. But utayatoa maji au
Maji siyatoi.
kwa nikoshe.
Of course.
Haya.
Mimi si ndo mgeni.
Haya. Upande wa kazi zako unazopiga, do you have specific songs that zinakudefine wewe au wewe depends with the vibe?
Yeah. Mimi niko versatile. Napiga music, muziki wote ambaye ni mzuri kwangu naosikia mimi. If I feel it, I will play it.
Yeah.
If I don't, I won't.
Okay. Okay.
Yeah, simple like that.
How is it easy kwenda, yani like kujua mtu? Kwa mfano kama mimi labda nimeenda somewhere, I want to have fun, I have different personality. Yule mwingine tuko wengi. How do you manage ku click personality za watu tofauti wakafurahia muziki? How is that?
Kwanza watu wanatofautisha, inabidi utofautishe. Ujue DJ wewe ndo unatakiwa umpe mtu chakula.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Sio kwamba umpe mtu chakula anachotaka kula yeye. Ndio hapo tunapokosea.
Ah, okay.
Yaani mtu anakuja kukusikiliza wewe, ndio maana tunatofautiana, ma DJ wako tofauti, kwa sababu kuna watu ambao wanapiga nyimbo ambazo zina trends. Ambaye DJ ndio unatakiwa utambulishe wimbo. Zamani tulikuwa tunafanya hivyo. Tofauti na sasa hivi kuna mitandao nini. Zamani tulikuwa sisi ndo mtu lazima aje kukusikiliza, anajua huyu DJ nikimsikiliza lazima ataondoka na vitu vipya.
Yeah.
Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. I think kutokana na platforms za music, sio nini, nyimbo zina trend, so watu pia wanakuwa wanajua muziki. Sometimes watu wanajua muziki kuliko ma DJ wengine.
Yeah, true.
Yeah, sure.
Na upande wa DJ umesomea au it was just kitu ambacho
Mimi nina vyeti kabisa. Sema nilikuwa nafanya kabisa u DJ and then ndo nikasomea.
Okay.
Hata kusomea kwenyewe unakuta ni zile practical unazifanya and then basi wanakupa certificate. Ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya.
Ah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi specifically wewe unapiga nyimbo za Diamond tu. I mean no, I mean sorry. Unafanya kazi na Diamond kwa wasanii.
Kwa wasanii nafanya kazi na Diamond tu. Kwa sababu naona ni rahisi sana kufanya naye kazi kwa sababu tunaelewana.
Ni
Tofauti sana kufanya kazi na msanii mwingine ambaye anakuwa haelewi.
pole.
No, yupo, wewe ndo pole.
Kwenye upande sasa, yani ni kwa sababu hauwezi kufanya nao kazi au ni kwa sababu labda kuna namna, kwa sababu unafanya kazi na Diamond hauwezi kufanya kazi na watu wengine?
No, mimi sina mipaka yote, lakini mimi ndo nilichoamua kwamba kwa nini nijisumbue nijitese wakati nafanya kazi na Diamond.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu yani ukiangalia ni kama nishakimbia barabara yote imefika ukingoni, unaenda wapi?
Okay. Yeah.
Kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa.
Yeah.
Utaenda kufanya kazi tena naye? Labda nifanye kazi zangu mwenyewe.
Yeah.
Sio, umeona?
Yeah.
Ndio vitu kama hivyo.
Okay, sawa. I've seen wa ma DJ sasa hivi wanachukua, wanatengenezewa mabiti, wananunua, wanawapa wasanii, wanafanya collab. Did you do that?
Kwanza mimi before sijakuwa DJ, I used to be a rapper. Nilikuwa na rap miaka ya 90s, 99 mwishoni huko 20s, 2000, 2003.
You had singles kabisa.
Yeah, but sikuwahi kurekodi, ndio maana nikajifunza kuwa kufanya production.
Yeah.
So kuanzia 2003 nilikuwa narekodia watu and then baada ya, of course mimi producer kabisa.
Unawarekodia? Yaani ulikuwa ni producer
I am a producer till today.
but you don't work at it again. Au una
Kwa sababu ni kazi ndefu, afu mimi naona inapoteza muda kwa sababu I don't know, sijui kwa sababu mimi I think sound yangu naona iko different na watu wengine hivi.
Yeah.
Vitu kama hivyo.
Okay.
So kuanzia 2003 nilikuwa na rekodia watu and then nikaona mbona kama sasa nishakuwa na nyimbo alafu na DJ vipi? Kwa hiyo nilikuwa naona mbali. Hata mambo ya kukua na DJ na msanii sijui ni labda ningeona mbali. Ndo nikaamua pia kujifunza DJ kwa sababu tu napenda muziki.
Okay.
Mimi kila kitu nimejifunza mwenyewe, sijawahi kufundishwa na mtu.
Unatumia nini yani? Unachukua tu kitu unaanza au like DJ?
Sijawahi kufundishwa kupika. Nikitaka kujifunza nitakaa tu nimwangalie mtu anachofanya, kama anaweza nikakuangalia unavyopika hivi, basi ma fast lane nitaenda. Yaani najifunza mwenyewe na kumbe anafanya hivi, so nitaenda kujaribu mwenyewe nitafanya.
Okay. Sawa.
Ila sijawahi kukaa tu nimuulize, hapo umefanyaje umefanyaje? Ah, sijawahi.
Okay, sawa.
Umeona?
So tunaanza kupika
Yeah, tunaanza tunaweka mchele. I think kwanza tuweke mafuta.
mafuta. Yeah.
Tushaweka mafuta yanatosha.
Kwa unapenda mafuta mengi au kidogo?
Hapo yanatosha.
Yeah.
Mafuta.
Subiri ya nani?
Alafu tukitoka hapo tutaweka chumvi. Unaweza can you test?
And then of course I can. Oh, kwa nini?
Kwa sababu inabidi utest kama imepelea au imezidi.
Ah, nitatest. Kama imezidi, yes, true.
Kabla hujaweka chochote inabidi utest kwanza. Ndio mapishi yalivyo.
Haya. Kwenye upande wa Diamond, wewe ndio unayefanya naye kazi. Unamjua. Unahisi Diamond ana fit sana kwenye muziki wa aina gani?
Yule anaweza kufanya muziki wote.
Anajua, I know that kwamba anaweza kufanya muziki.
Yeah.
Tumesikia akifanya every type of music.
Yuko versatile.
But kuna ule muziki akiufanya personally hatumii nguvu nyingi kwenye kuutengeneza, kuproduce kwa sababu anajua kwamba ni kitu ambacho anakiweza.
Yeah, hata yeye mwenyewe nikikaa naye ananiambiaga mimi kwenye Bongo Flava ndo nilikotokea.
Yeah.
Alafu yeye ni mwandishi anajua kuandika sana. Kuna vitu anaandikaga sometimes mpaka anamwambia, "Wewe uko unafikiria nini? Mbona mimi akili ya kufikiria hapo nilikuwa sina."
Sina, yeah.
Yeah, so yani ana uandishi fulani hivi kwa kitofauti, alafu kwenye Bongo Flava hiyo akiandika yani unaanza kufikiria yule alikuwa anafikiria nini? Yaani wewe anakupa mawazo, umeona?
Okay.
So ndo maana kwenye vitu kama yeye mwenyewe anakuambia kabisa mimi kwenye Bongo Flava tukae eti niseme mimi niandike kitu.
Tunaweka chumvi.
Ya chumvi hiyo I think inatosha.
So tumeshaweka chumvi, tumeweka pamoja na mafuta na maji yamesha mix up vizuri, nimesha test chumvi, tunaweka mchele wetu.
Na umesha test. Yeah, sure.
So wewe unafanya DJ, some people they don't know kirefu cha DJs, hata mimi sijui. So some people mwenyewe sijui.
Kama mimi sijui.
Haiwezekani.
Okay, kwa wenzetu wanasema DJ ni disc jockey. Kwa kibongo bongo sisi tukawa wanasema mrusha majoka. Sio, unaelewa? Tu tukaruke majoka ndo alikuwa watu wanasema hivyo.
Yeah.
Kibongo bongo ndo anamaanisha hivyo, lakini wenzetu wanasema disc jockey.
Okay.
Yeah.
All right. Ulikuwa hujamaliza, umesema Diamond alikuwa anaweza kufanya Bongo Flava. He's good at it.
Sure. He's good at it kwa sababu anaweza kwenye uandishi wa Uswahili, Kiswahili anaandika sana.
Yeah.
Yeah. Kuna vitu vingine anafikiria, nikamwambia mimi mwenyewe mpaka huwa anashangaa, namuuliza, "Oh, hivi umefikiria nini?" Basi anabaki anacheka.
Yeah. Nataka unitajie top 5 songs ambazo unazipenda za Diamond. It doesn't matter ni za mwaka gani, just 5 au ni tano nyingi.
Labda nikwambia hata moja tu nakutosha.
Tano. Nataka tano. Tano za Diamond ambazo
Okay, number one goes to Baila.
okay.
Najua pendi ninavyoipenda. Lakini mimi napenda sana Baila.
Kwa nini?
Hata jana nilikuwa naiplay Baila.
Yeah.
I don't know, it's just a feeling ninayopata nikisikiliza huo wimbo, alafu uandishi pia, vyombo vilivyopigwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu kuna nyingine nasema nawe.
Yeah.
Alafu nitampata wapi?
Alafu nitasema nyingine Komasava and Shu.
And Shu.
Umeshapata tano tayari.
Yeah, tayari. Na yeye nyimbo ambazo anazipenda za kwake.
Yeah, anapenda nyimbo zake zote yani.
No, specific kuna nyimbo ambazo anazipenda kuzisikiliza.
Kuzisikiliza.
Yeah.
Ukimwona asikiliza ujue ni project mpya. Asikilizage nyimbo za zamani.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe ushatengeneza chakula tayari kishaliwa. Sasa unaanza kufikiria tena, unafikiria chakula kipya tunatengenezea nini wakielewe, umeona?
Okay.
Au labda atakuwa ana test chakula chake anachokitengeneza muda huo. Je, watu watakielewa, watakipenda? Atawasikilizisha hii hapa vipi? Akiona kuna matatizo anaweza kurekebisha.
Okay.
Na sometimes mnaweza mkamkomalia, hichi ndio kipande kizuri, anasema hapana, mimi bado sijakikubali.
Sio.
Ataenda atakibadilisha na watu watakikubali. Utabaada kile ulichokitoa kikala, labda mbona watu wamekipenda hichi?
Okay.
So ni vitu kama hivyo. Kumkuta anasikiliza nyimbo zake za zamani, labda awe ameenda sehemu maybe kwenye event au labda aende club alafu zikapigwa.
Zikapigwa. Okay. Sawa.
Yeah, lakini huwezi kumkuta amekaa anasikiliza nyimbo zake.
Okay.
Labda iwe project ambaye bado haijatoka, ndio tunaweza tukakaa tukasikiliza.
Msanii ambaye anapenda kumsikiliza.
Msanii mara nyingi anapenda kusikiliza wasanii wa nje, kina Playboi Carti, Travis Scott. Yeah, wasanii kama hao. Mara nyingi sana nakuwa nawasikiliza.
Okay.
Yeah.